Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa visa vya ajabu, visa ambavyo vinaonyesha wazi fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, vinaonyesha vile vile namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia wito kwa haraka sana. Katika nchi ambayo inaitwa Lubnan au Lebanon ndani ya mwaka 1953, ndugu zangu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji, katika wakati walikuwa Waislamu wanasherehekea mazazi au kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sherehe hiyo walikuwa wamehudhuria watu tofauti tofauti. Miongoni mwa hudhura hiyo walipatikana vile vile ambao sio Waislamu bali walikuwa ni Wakristo. Katika sherehe hiyo, ndugu zangu Waislamu, baadhi ya Waislamu miongoni mwa sherehe zao walikuwa wanapiga bunduki juu wakisherekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sherehe za baadhi ya watu. Almuhim, mmoja miongoni mwa hao walikuwa wamebeba bunduki alikosea shabaha au ilifyatuka kwa ghafla bunduki yake ikampata mmoja kati ya watoto wa Kikristo ambao walikuwa wamehudhuria sherehe hiyo, jambo ambalo lilipelekea haraka sana kumchukua huyu mtoto na kupeleka hospitali kwa ajili ya kupata tiba au matibabu ya haraka. Na moja kwa moja alipofika hospitali, ndugu zangu Waislamu, akiwa mama yake mzazi amefuata msafara huo kumpeleka mtoto hospitalini, akiwa mama analia ajabu, anajua tayari mtoto wake amekufa, kwani alikuwa au risasi ilimpata kichwani kama vile imemchubua au imepita katika utosi wa kichwani au kichwani kwa ujumla. Wakamwingiza moja kwa moja mtoto katika chumba cha upasuaji au katika chumba cha hatari ili apate kupata emergency ya haraka sana, matibabu ya haraka iwezekanavyo, ili wapate kuokoa maisha yake. Huku nje mama alitolewa nje ya chumba cha upasuaji, akawa huku nje huyu mama anapiga kelele akiwa analia, anajua ameuawa mtoto wake, huku anasema, ewe Muhammad uko wapi? Ewe Muhammad uko wapi? Watu wako wameniulia mwanangu, watu wangu watu wako au Waislamu wameniulia mtoto wangu, uko wapi ewe Muhammad? Uko wapi ewe Muhammad? Huku ndani ya chumba cha hatari, ndugu zangu Waislamu, madaktari walipoona kwamba huyu mtoto atakufa, akatoka nje kwenda kumwambia mama yake kwamba tunaona kwamba bora uingie ndani ya chumba cha upasuaji uende kumuona mtoto wako jicho la mwisho, kwa sababu inavyoonyesha hali na hatari, damu imechuruzika, hali imeanza kuingia katika ubongo na mtoto wako huenda wakati wote ule ataaga dunia na atakufa. Huyu mama, ndugu zangu Waislamu, akafanya haraka kwenda kumwaga mtoto wake. Alipoingia tu ndani ya chumba cha upasuaji akamwona mtoto wake, anamwambia mamangu, mzuie huyo asitoke, funga mlango asitoke huyo. Asema nani? Kumbe mtoto anamuona huyo, lakini mama hamuoni. Mama anauliza nani mwanangu, nani? Na hali ya mtoto inavyoonyesha imekuwa subhanallah, sio ile ambayo aliingia ndani ya chumba cha upasuaji. Mtoto anafahamu, anazungumza, baada ya kuwa alikuwa hajitambui, maumivu makali, amezimia, lakini mara tu mtoto amezinduka, amekuwa anazungumza tena, anamwambia mamake, mshike huyo mkono asitoke, mzuie, funga mlango. Nani? Akasema Muhammad. Ya subhanallah, sallallahu alayka ya habibi ya rasul. Nani huyu? Asema Muhammad, mzuie asitoke. Asema mbona mimi simuoni? Muhimu hapo kwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefutika. Mama akamuuliza mwanaye, ni hadithi imetokea nini? Anasema madaktari walipotoka tu nje kuja kukuita, alikuja Muhammad mwenyewe sallallahu alayhi wasallama, akanishika kichwani na akanisomea visomo ambavyo mimi sivielewi, lakini moja kwa moja baada ya kunisomea tu nikaanza kuhisi nafuu na kidonda au damu ikakatika na kidonda ikaanza kukaa sawa na hali yangu karudi kama sijapata kupigwa hata na risasi siku fulani. Ndugu zangu Waislamu, hapo hapo yule mama, ndugu zangu Waislamu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaingia katika Uislamu na familia yake yote ikaingia katika Uislamu, bal wengi waliokuwa sio Waislamu katika hospitali ile wakaingia katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, huyu ndio Muhammad, lakini pia huyu ndio Allah jalla jalal. Unapomuomba dua za dhati kabisa, huyu mwanamke sio Muislam, aliposema ukwape Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, akaja akamsomea na akapona yule mtoto akawa salama, bal ikawa kupigwa kwa risasi ni sababu ya kusilimisha kabila au familia nzima ya mtoto huyu, na vile vile watu wengi katika hospitali, bali inasemekana kwamba Kwamba hospitali nzima wale ambao walikuwa sio Waislamu wakaingia katika Uislamu. Sijui faida zipi ambazo unazipata ndugu zangu Waislamu ambazo unazipata kupitia kisa hiki, lakini pia msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutatulie matatizo ikiwa ameitikia dua au wito wa yule ambaye sio Muislamu. Wewe ni Muislamu, itakuwaje ndugu yangu Islam? Sijui faida zipi ambazo unazipata kupitia kisa hiki. Hebu tuandikie katika comment ili upate kumuenzi na kumheshimu na kumpa takdiri ama anastahili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia takdiri na heshima ambayo anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zingatia na lifanyie kazi sana, na simulia wengine mkono kwa mkono hadi peponi.